Asante sana DJ Feru, asante sana Malkia wa Nguvu kwenye sekta ya urembo, na yeye mwenyewe ni mrembo mashallah. Amepokelewa na wateja wake wa urembo. Jamani, tunaendelea mbele, lakini napenda nitambue uwepo wa mheshimiwa mbunge wa Moshi ambaye ni mwenyeji wetu Bwana Tarimu, alitupokea kule tulipokuwa Moshi. Naomba usimame uwapungie mkono wageni mheshimiwa. Karibu sana. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa Malkia wa Nguvu ajaye, mtoto wa mkurugenzi wetu wa CLOUDSMEDIA Natalia Kusaga, nimeambiwa yuko hapa. Tunaomba usimame Natalia, usalimie Malkia wa Nguvu ajaye. Haya, tunaendelea mbele kwa sababu burudani ni nyingi jamani, mambo ni mengi leo mpaka asubuhi tuko hapa. Naomba nitambulishe tuzo ya sekta ya biashara ya chakula. Naomba nitambulishe tuzo ya sekta ya biashara ya chakula. Naomba tuelekeze
Vicky Lawrence Mshanga mwite Lavikato. Miaka ya 2000, malkia huyu alikuwa na mume wake mpenzi, walianzisha biashara ya catering. Isivyo bahati, kabla biashara haijainuka, malkia huyu alimpoteza mume wake mpenzi. Mtihani mkubwa ambao wanawake wengi hufikwa pale wanapofiwa na wenza wao, biashara zao huanguka. Kwa huyu Vicky Lavikato aliachiwa biashara ambayo haikuwa imeinuka kwa wakati huo.
Kazi ya catering ilianza mwaka 2000 ikiwa ndogo sana, nikiwa na marehemu mume wangu. Kwa mara ya kwanza iliniwia ngumu, nikaona nawezaje kuweza kufanya hii kazi. Akaniambia tutafanya, tujaribu. Tukaanza kidogo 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 kidogo. Bahati mbaya Mungu akachukua mbele za haki 2003 nikabaki mwenyewe. Mtoto alikuwa shule, nilikuwa na mfanyakazi wangu, tunafanya. Kwa tuna kazi kubwa kama miaka 9 ya elimu. Tukaanza kujipromote katika kupata ile facility ya kuweza kuinuka.
Lavikato aliinuka na kuingia barabarani kusaka kazi, na alizipata nyingi, na katika hatua za awali hakucheza ajizi.
Kwa kweli mimi napenda chakula kitamu. Kwa hiyo taste ya chakula inabidi nitafute. Kusema tu napika napika, hapana. Lazima kana chef atademand, then tunafanya kufanya manunuzi. Na wastani wetu wa kazi tuto harusi 3 hata 4 hadi nje ya mkoa, na tunaweza kumanage, tukaweza kufanya.
Vicky Lavikato aliwahi kujaribu biashara nyingi. Uzoefu alioupata ulimjenga hadi sasa katika hii biashara yake ya catering. Anaweza kulisha watu 4,000 na kuendelea, na amewahi kufanya hivyo.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa na guest house yenye bar na kila kitu. Kwa pale nilianza nao kwa kidogo kidogo, nilikuwa nalisha jikoni, yani nilikuwa na kama restaurant. Lakini nilikuwa kwenye ndani hiyo ya guest house ambayo inaitwa Palm Court. Kwa hiyo nikafanya pale kama miaka, nianza 98. Nikawa naendelea, nilipofungua catering 2000, nikawa sasa nakuwa busy sana catering. Lakini pale kwa tuna restaurant ambayo tunalisha na tunajua kwa kila kitu. Kwa mfano tunaenda kwenye makongamano ya kanisa, tunaweza kulisha watu 4,000, tukawapa chai breakfast, tukawapa lunch, tukawapa dinner. Na tuna succeed vizuri, tunaweza kufanya kazi kwa siku 6. Sasa kazi kama ile ni kubwa, na ukifanya vizuri lazima unajiona kwamba nimeenda kuweza. Kwa hiyo tumeenda kazi ya kongamano kwa Sabato miaka 100, tukaanza kuweza kufanya ile kazi ndani ya siku 30, chai, lunch, dinner. Walikuwa almost 1000.
Vicky Lavikato ana mengi ya kujivunia na kujipiga kifua. Ana vifaa vya kisasa, magari ya kazi, anahudumu katika masherehe makubwa, kaajiri watu zaidi ya 200. Alivyopata changamoto ya kuondokewa na mwenza, akabaki mwenyewe na amesimama imara.
Kama kazi ya catering bila transport you can't manage. Kwa hiyo sasa tuna magari ya kusupply vyakula, ya kwenda sokoni, alafu tuna vitengo, tuna lesi manager, tuna supervisors, alafu tuna staff. Hapa nimezungukwa na watu wengi sana, kwa hiyo unakuta ajira na watu wengi kama 200 staff.
Mabibi na mabwana, kwa heshima iliyotukuka kwenye biashara ya chakula, mbele yenu ni Vicky Mshanga au mwite Lavikato.
Mimi Lavikato ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Makofi mengi kwa Malkia wa Nguvu, na kuomba hapa mbele Mama Lavikato.
Jamani, naomba mumsindikize Malkia wa Nguvu. Lakini wakati huo huo namuomba Lilian Pasco, Marketing Manager wa Heineken, pamoja na Mwanaisha Saidi, Managing Director wa Aisha Fashion. Mama Lavikato, karibu.
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote,
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Idi Santos,
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani, unepatile kwa starehe, wakulia nawe msibani, wakukosa kuongeze, ama yule wanipe nami kwa sababu nimegoma. Rafiki yangu pesa, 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 rafiki yangu pesa.
Ricardo Momo, Don Fumbwe,
Asachi, achi, achi, Chibu Dangote, achi, Yamaji, achi, achi, na Chidi Benz, achi, Asachi, achi, achi, Chibu Ageto, achi, Akumbeji, Niji, achi, Chipolopolo, Asachi, achi, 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 achi,
La présidente Mama. La présidente Mama.
Achi, achi,
La présidente Mama.
Unatoa hela eh? Au?
La présidente Mama.
Haya, asante DJ Fero.
La
Karibu mshindi, uongee Malkia wa Nguvu.
Nashukuru sana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Alaikum salam. Awamu ya yote jamani, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotufikisha siku kama ya leo. Ya cha pili, naomba kumshukuru marehemu mume wangu aliyojaribu kutafakari kuanza huu mradi. Cha tatu, nashukuru staff wangu wote walioni support hadi kufikia siku ya leo. Hapa nilipofika hapa nilikuwa na kazi Mount Meru ya watu 1000. Nimefanya kuondoka kwa kujiiba, nikasema sitaweza kukosa hii sehemu ya leo. Yote hayo namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili na cha tatu na cha mwisho, nashukuru kwa shukuru Clouds kwa kuweza kunitambua na kuweza kuniweka katika programu yao. Namwambia Mungu asante, na mzidi kuwa na hiyo Clouds yenu na wajukuu zangu mje mwabariki. Asante sana.
Asante sana jamani, makofi mengi na vigelegele tena kwa mara nyingine kwa Malkia wa Nguvu. DJ Feru, naomba mtoe Malkia wa Nguvu.